Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limewalazimisha wafanyakazi katika hospitali kaskazini mwa Gaza kuondoka katika maeneo hayo. Watu ambao walikuwa katika hospitali ambayo ilikuwa inahudumia makazi wengi pale Gaza kaskazini wamefurushwa baada ya mfululizo wa mashambulizi ya anga ya Israeli ambayo yameua raia kadhaa. Eid Shabani, mkuu katika idara ya uuguzi katika hospitali ya Kamal Adwan, ameiambia BBC kuwa majira ya saa 1 za asubuhi siku ya jana Ijumaa, jeshi liliwaambia viongozi wa hospitali kuwa wana dakika 15 tu kuhamisha wagonjwa pamoja na wafanyakazi hadi katika uwanja wa hospitali. Wanasema baada ya hapo wanajeshi wa Israeli walifika hospitalini na kuanza kuwahamisha wagonjwa ambao walibakia. Jeshi la Israeli lilisema siku ya jana Ijumaa alasiri kwamba lilikuwa likifanya operation katika eneo la hospitali ambayo iliita ngome ya kigaidi ya Hamasi. Hata hivyo, jeshi alikusema ni wapi wagonjwa hao wangehamishiwa, lakini mwanzoni mwa wiki hii afisa mmoja wa Israeli alisema kwamba walikuwa na mpango wa kuhamisha wagonjwa kutoka katika hospitali ya Kamal Adwan kwenda katika hospitali ya Indonesia iliyo jirani ambayo nayo ilihamishwa na jeshi siku ya Jumanne. Wanasema kwamba ni hatari kwa sababu kuna wagonjwa wa ICU walioko katika koma na wanahitaji mashine ya kupumulia na kuhamishwa kwao kuna waweka hatarini sana, alisema Dr. Shabahi. Ikifikia jeshi la Israeli kuendelea kuwahamisha wagonjwa hawa watahitaji magari maalum, aliongeza dokta huyo. Hii inajiri masaa machache tu baada ya mkurugenzi wa hospitali ya Kamal Adwan kusema kuwa takribani watu 50 walifariki dunia wakiwemo wafanyakazi watano wa afya katika mashambulizi ya anga ya Israeli ambayo yalilenga maeneo karibu na hospitali hiyo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, kundi la Kihouthi kutoka nchini Yemen limesema kwamba wamedai kuwa wamefanya mashambulizi katika mji wa Tel Aviv pale Israeli. Saa chache tu baada ya Wahouthi anakuambia walifyatua kombora kadhaa katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion na walirusha droni katika mji wa Tel Aviv. Waasi wa Yemeni wamedai kufanya mashambulizi katika mji wa kibiashara wa Tel Aviv nchini Israeli siku ya jana Ijumaa, baada ya mashambulizi ya anga ya Israeli kushambulia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sanaa ambao unashikiliwa na waasi hao katika maeneo mengine mengi nchini humo. Mashambulizi hayo ya Israeli siku ya jana yamefanyika wakati mkuu wa shirika la afya duniani WHO anasema yeye pamoja na timu yake walijiandaa kuondoka kutoka katika mji mkuu wa Yemeni ambao unadhibitiwa na waasi hao wa Kihouthi. Saa chache tu baadaye siku ya Ijumaa, Wahouthi walisema kwamba walifyatua kombora katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion na kurusha ndege zisizokuwa na rubani kwenda katika mji wa Tel Aviv pamoja na meli katika bahari ya Arabia. Wanasema hakuna maelezo zaidi ambayo yamepatikana mara moja. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Yemen imesema kwamba uwanja huo umepangwa kufunguliwa tena siku ya leo Jumamosi baada ya mashambulizi ambayo yalisema kwamba yalitokea wakati ndege za Umoja wa Mataifa zilikuwa zikijiandaa kwa safari yake kama ilivyopangwa. Wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, jeshi la Israeli limefanya mashambulizi tena ya anga siku ya Ijumaa katika mpaka wa Syria. Jeshi la Israeli limeripoti kuwa limefanya mashambulizi ya anga siku ya Ijumaa jana yakilenga miundombinu katika mpaka wa Syria pamoja na Lebanoni karibu na kijiji cha Janta ambacho limesema kwamba limekitumia au kilitumika kusafirishia silaha kwenda kwa kundi la Hezbollah. Mapema siku ya leo hii jeshi la anga la Israeli IDF limepiga miundombinu ambayo ilitumika kusafirishia kimagendo silaha kupitia Syria hadi katika kundi la kigaidi la Hezbollah nchini Lebanoni katika kituo cha Janta kwenye mpaka wa Syria pamoja na Lebanoni, jeshi hilo lilisema katika taarifa hiyo. Haikueleza iwapo mashambulizi hayo yalikuwa upande wa Syria ama Lebanoni, lakini yamefanyika siku moja tu baada ya jeshi la Lebanoni kuishutumu Israeli kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano na kushambulia ndani ya mipaka ya Lebanoni na kuharibu mji pamoja na vijiji vya kusini.
Hakuna kituo rasmi cha kukatisha karibu na Janta, lakini eneo hilo linajulikana kwa harakati za kinyume cha sheria. Kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kusini mwa Lebanoni cha UNIFIL pia kimeelezea wasiwasi wake juu ya uharibifu na ambao unaendelea katika maeneo hayo ambao umesababishwa na vikosi vya Israeli kusini mwa Lebanoni. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tutoke Mashariki ya Kati kidogo hapo, tusogee kidogo mpaka pale Azerbaijan ambapo tunaambiwa kwamba shirika la ndege la Azerbaijan limesema ajali ya ndege ilisababishwa na hitilafu za nje. Shirika la ndege la Azerbaijan limesema matokeo ya awali katika uchunguzi wa ajali ya ndege yake nchini Kazakhstan ambayo ilitokea mnamo tarehe 25 Disemba, siku ya Krismasi, yameonyesha kuwa ajali hiyo ilisababishwa na hitilafu za kiufundi za nje. Watu 18 walifariki dunia baada ya ndege ya Embraer kuanguka kwa kasi na ikalipuka na kuchomeka takriban kilomita 3, maili 1.9 kabla ya kufika katika uwanja wa ndege wa Aktau. Ndege hiyo ilijaribu kutua awali katika uwanja wa ndege wa Grozny kusini mwa Urusi, lakini walioshuhudia ajali hiyo wamesema kwamba kulikuwa na mlipuko kabla ndege hiyo kuelekezwa kaskazini na kuvuka bahari ya Caspian. Mkurugenzi mkuu wa shirika la anga la Urusi ameeleza siku ya Ijumaa jana kwamba hali katika mji mkuu wa Chechnya ulikuwa ni ngumu sana na kwamba taratibu za anga zimerejeshwa. Ndege zisizokuwa na rubani za kivita za Ukraine zilikuwa zikishambulia miundombinu ya kiraia katika mji wa Clovis pamoja na Kavkaz, alisema Dmitry Krovi, mkuu wa Rosstat, katika video ambayo imechapishwa katika shirika la habari la Urusi TASS. Shirika la ndege la Azerbaijan halikufafanua hasa ni aina gani ya hitilafu ya kiufundi kutoka nje ya ndege ambayo ilifanyika, na serikali ya Baku imeepuka kumtuhumu moja kwa moja rais wa Urusi Vladimir Putin kabla ya kuepuka kuzua mivutano. Hata hivyo, wataalamu wa anga katika vyombo vya habari ambavyo vinaungwa mkono na serikali ya Azerbaijan wanaamini kuwa ndege hiyo iliharibiwa na vipande vya roketi kutoka katika mlipuko wa kombora la ulinzi wa anga la Urusi. Hata hivyo, Urusi imekataa kabisa kutoa maoni kuhusu taarifa kwamba ndege ya shirika la ndege la Azerbaijan ilishambuliwa na mfumo wa ulinzi wa anga kutoka nchini Urusi.